Mashabiki wa Harmonize wakiwa bado wana furaha ya kwamba siku tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020 ndo rasmi kabisa wataweza kuipata ile albamu ya Afro East ya kwake Harmonize, albamu ambayo aliweza kuweka ahadi tangu 2019 kwamba 2020 bwana Harmonize ataachia albamu ambayo jumlisha nyimbo kadhaa. Sasa leo kupitia peji yake ya Instagram, msanii huyo Konde Boy ama unaweza kumuita Tembo ameweza kushare na mashabiki zake kwamba nyimbo ambazo zitakuwa zikiunganisha albamu yake ya Afro East zote ameweza kuzitaja. Sasa jumla nyimbo hizo zitakuwa ni 18, na nyimbo hizo, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kwamba nyimbo ambazo zipo humo karibia 15 zote ni mpya kabisa, ambazo hakuna mtu ambaye ameweza kuisikiliza hata moja. Ya kwanza inaitwa Bedroom, nyimbo ambayo Harmonize ameamua kuimba peke yake na hatujafahamu kabisa kwamba producer atakuwa ni nani. Lakini ya pili inaitwa Your Body ambayo ameweza kumshirikisha msanii kutoka Lagos, Nigeria, anafahamika kama Burna Boy. Na ya tatu inaitwa Fall in Love, na hiyo ni nyimbo ambayo pia Harmonize ameamua kuimba peke yake. Lakini ya nne inaitwa Inanimaliza ambayo ameweza kumshirikisha msanii Mr Blue. Lakini ya tano inaitwa I Miss You ambayo Harmonize ameamua kuimba peke yake. Lakini ya sita inaitwa Good ambayo pia Harmonize tutamsikia akiimba peke yake. Lakini nyimbo ya saba ni Never Give Up ambayo amemshirikisha msanii ambaye anafahamika kama The World, ambaye hii nadhani itakuwa ni remix ya Never Give Up ile ambayo iliweza kutoka. Lakini nyimbo ya nne inaitwa Wife ambayo Harmonize amemshirikisha Lady Jaydee, na hiyo inaitwa Wife. Lakini nyimbo ya tisa inaitwa Mpaka Kesho ambayo pia Harmonize ataimba peke yake. Lakini ya 10 pia inaitwa Malaika ambayo Harmonize amewashirikisha kundi la kiwa aina ya reggae kutoka huko Jamaica linafahamika kama Morgan Heritage, na tuliwahi kuwasikia kwenye nyimbo ya msanii Diamond ile ya Hallelujah. Lakini nyimbo ya 11 ni Uno ambayo watu wengi wameifahamu, ambayo iliweza kumsimamisha Harmonize kama Harmonize baada ya kutoka WCB. Lakini nyimbo ya 12 inaitwa Die ambayo amemshirikisha Khaligraph na DJ7, ni official DJ wake. Lakini nyimbo ya 13 ambayo inaitwa Body ambayo Harmonize amemshirikisha Fino. Lakini nyimbo ya 14 inaitwa Mama ambayo Harmonize atakuwa akisikika peke yake. Lakini nyimbo ya 15 inaitwa Rumba ambayo Harmonize amemshirikisha Scarlett pamoja na DJ wake ambaye ni DJ7. Lakini nyimbo ya 16 ambayo inaitwa Pain ambayo amemshirikisha Yemi Alade. Lakini nyimbo ya 17 inaitwa Move ambayo Harmonize amemshirikisha Mr Eazi na Faliz. Lakini nyimbo ya mwisho ya 18 ni Singeli ambayo ilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ambayo inafahamika kama Hujanikomoa. So hizo ndo listi ambazo zitakuwa kwenye hiyo albamu yake ya Afro East. Ni nyimbo 18 ambazo zote of course zitakuwa ni kali, lakini wamejiuliza sana kwamba kwa nini Harmonize bwana ameamua kutoa nyimbo nyingi mpya, yani kwamba kati ya nyimbo 18 nyimbo ambazo watu wamewahi kuzisikiliza ni tatu, ambayo ni Hujanikomoa, Uno na Never Give Up. Of course hii ni itakuwa ni remix, lakini zingine zote zitakuwa ni nyimbo ambazo hakuna mtu ambaye amewahi kuzisikiliza. Lakini pia aliweza kuwataja ma producer ambao wamehusika kwenye kuandaa albamu ya Afro East. Wa kwanza anaitwa Bonga ambaye alikuwa ni official producer wa Harmonize ambaye sasa hivi amehama, lakini wa pili ni Anta, lakini wa tatu ni Aba, alafu wa nne Flaga, wa pili Chris Beat kutoka Lagos Nigeria, kuna mwingine anaitwa Willis Give ambaye hatujamfahamu zaidi ni producer wa wapi, lakini mwingine anaitwa Fanatics ambaye pia hatujamfahamu anatokea wapi, lakini wa mwisho anaitwa Black ambaye of course tulimsikia kwa mara ya kwanza na watu kumfahamu kwenye nyimbo ya Mwanza ambayo ilikuwa ni ya Diamond Platnumz pamoja na ni kutoka lebo ya WCB Rayvanny. So hao ndo maproducer ambao pia watakuwa wamehusika kwenye kuandaa nyimbo hizo zote 18, lakini pia ni maproducer ambao wameweza kuiandaa na kuikamilisha Albamu ya Harmonize Afro East ni moja ya albamu ambayo itadondoka siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ambayo pia itakuwa ni special kwa Harmonize kwa sababu ni siku ambayo itakuwa ni birthday yake. Kwa hiyo anatengeneza historia kwamba siku ya birthday yake ndio siku ambayo pia alizindua albamu yake ya kwanza ya Afro East ambayo ina nyimbo kama 18 hivi ambazo ni mpya zote. So watu wengi wamekuwa wakitamani kufahamu kwa nini Harmonize ameamua kuweka nyimbo nyingi mpya, na tunafahamu kabisa kwamba mtu akiachia albamu nyimbo ambazo zinafanya vizuri ni nyimbo kadhaa, lakini Harmonize amechukua nyimbo takriban 15 ameweza kuziweka humo, alafu pia ni nyimbo ambazo hatujawahi kuzisikia kabisa. Watu pia walitegemea kuona nyimbo kama Hayola, nyimbo kama Kungwaru na nyimbo nyingi tu ambazo aliweza kuzitoa kipindi ambacho alikuwa pale WCB, lakini Harmonize ameonekana kabisa kutaka kuonyesha radha nyingine kabisa. Kwa upande wa Harmonize alisema kwamba ameipa jina la Afro East kwa sababu ya radha ambazo zipo hiyo albamu yake ya Afro East ni ladha ambazo ni za tofauti kabisa, ladha za East Africa. So hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua, lakini kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kwa trend, lakini pia endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia endelea kugusa ile button yenye alama ya kengele ili uweze kupata update pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea.